Nyuma ya muda tuliwahi kuwa na Haruna Moshi Boban. Makala hii imeandikwa na Junior Shav Hernandez, inasomwa kwako nami Tagato James Tagato. Simba wanaye Clatous Chota Chama katika eneo la kiungo mshambuliaji. Chama ni fundi wa mpira kweli, anafanya kila kitu katika eneo lile, anatimiza majukumu vyema akiwa kama kiungo mshambuliaji.
Sako atafanya nini? Anaiweka kule Chama. Chama! Ni kwa mara nyingine tena. Hat-trick. Hat-trick. Anainua mashabiki katika dimba la Mkapa kwa mara ya sita.
Tokea siku ya kwanza akiwa amevalia jezi ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba, alianza kuimbwa kwa ufundi wake aliyoyafanya ni makubwa, akaondoka kisha amerejea tena katika sehemu ya kiungo mshambuliaji, na yeye ni mwalimu mzuri sana. Hakika achana na ubora wa mwamba wa Lusaka.
Chama!
Zamani Simba waliwahi kuwa na kiungo mshambuliaji. Mwanadamu yule alikuwa fundi kweli. Hakuwa akitokea Zambia, Ghana, Nigeria wala Mali. Alikuwa ni Mtanzania tu. Alifahamika kwa jina la Haruna Moshi. Miguu yake ilikuwa na ufundi ambao sitaweza kuueleza nikamaliza. Katika eneo la kiungo alipageuza kuwa kama nyumbani kwake. Utake nini Haruna Moshi asifanye? Uwezo wake wa kuunganisha timu ulikuwa mkubwa. Pasi zake za kubembeleza kwa washambuliaji, ile ball control, kufunga mabao, vyote hivyo alikuwa navyo, na ndio sababu alipewa jina la Boban. Huyu Boban mwenyewe anayezungumziwa, ukifika pale Italia, Waitaliano wenyewe walikuwa wakimuita Mkroatia Maestro. Zvonimir Boban, fundi mmoja wa Croatia, katika dimba la kati alikichafua sana. Ni yeye aliyeiongoza Croatia kumaliza nafasi ya tatu pale Ufaransa wakati wa kombe la dunia mwaka 1998. Haruna Moshi Boban aliingia katika Simba ile tamu iliyokuwa ikiongozwa na Ulimboka Mwakingwe, VCD, Joseph Kaniki, Gorota, Juma Kaseja, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2024. Haruna alijua kuwanyanyua watu majukwani kwa ufundi wake mkubwa. Mpira ulitumwa kila ulivyofika katika miguu yake, na Haruna alikuwa na akili kubwa. Alijua nini cha kufanya kabla ya kuupokea mpira. Kupoteza mpira kwake haikuwa rahisi. Haruna alikuwa kiungo kweli. Nyuma ya muda, Simba walikuwa na mtu fundi katika eneo la kiungo mshambuliaji. Gavrief ya Sweden hawakusita kumsajili Haruna kutokana na ufundi ulioko katika miguu yake, na inawezekana angefanya makubwa kabla ya hao akina Samatta, lakini haikuwa hivyo, akarejea mapema sana nchini. Katika Simba ile ya mapafu ya Patrick Mutesa Mafisango, juu kuna Afande Kazimoto. Haruna alikuwa kioo cha Simba, yani wakina Okwi, Uhuru pamoja na Sunzu, kazi yao ilikuwa ni kuweka mpira katika wavu tu. Ni vile muda tu umetukimbia, lakini Tanzania tuliwahi kubarikiwa kuwa na Haruna Moshi Boban.